Mama, ninachotaka kujua, mimi na Peter ni mtoto wa baba mmoja mama mmoja? Hicho ndo ninachotaka kujua. Na mama, usije ukanidanganya, kwa sababu nimeshajua kila kitu. Kwa hiyo hakuna sababu ya wewe kuweza kuniongopea ama kunidanganya. Mume wangu ameniambia kila kitu. Mama, kwa nini uliificha siri hii? Kwa nini hukuniambia? Mpaka baba anakufa mimi najua ni baba yangu. Baba yangu mimi ni upi?
Mwanangu, unafikiri mimi nilikuwa nataka nifiche hiyo siri? Unafikiri mimi nilifurahia kuweza kukaa na siri kama hiyo? Mwanangu, hayo yote yalikuwa ni ya kale. Ni maisha ambayo sikuyapanga. Wewe na Peter bado ni ndugu mmoja, hata kama baba yenu ni mmoja. Baba yako alishafariki kitambo, lakini nilipokuja na ujauzito, baba yake Peter alitambua kwamba mimi ni mjamzito na alikubali kuweza kukulea wewe kama mwanaye, na wote tukaishi hapa. Nilikuwa sitaki ujue kwa sababu sikuona umuhimu wa kuweza kukwambia. Mama, lakini ukweli unamweka mtu wazi siku zote. Nimekuwa nikikwambia hakuna kitu kikubwa kama ukweli. Angalia sasa, ukweli leo umekuja kutoka. Unajua mama, mimi sikuelewi hizi siri ni siri za aina gani na unaficha za nini eh? Hata kama mimi na Rebeka hatuko na baba, yani hatujazaliwa na baba mmoja, lakini sisi mama yetu ni mmoja. Na usifikiri kwa kusema hayo eti mimi na Rebeka ndo tutatengana, hapana. Lakini ukweli siku zote umweka mtu huru.
Peter, naelewa, lakini huko nyuma, wakati nikiwa msichana mdogo, matendo yangu hayakuwepo mazuri. Hata namna nilivyompata Rebeka haikuwepo ni njia nzuri. Wanangu, naomba mnisamehe. Mama yenu nimekosa, nisameheni sana wanangu. Msije mkanichukia hata siku moja kwa hicho ambacho kilichotokea. Tambua mimi nawapenda sana, zaidi ya sana, na niliweka mbali na ukweli huu ili kuweza kuwalinda. Tanya, mimi nimekuwa ni shangazi mbaya mbaya, yaani sitakiwi hata kusimama hapa na kuongea kitu chochote mwanangu. Kwa kweli nilipopata lile jaribu langu sikujua kama ungekuja kunisaidia kidogo ile nyumba iweze kuuzwa kutokana na ile mikopo niliyochukua, lakini hakuna mwingine aliyeweza kunisaidia zaidi yako Tanya. Kiukweli nashukuru na naomba unisamehe, nisamehe kwa yale yote ambayo nilisababishia familia yako. Naomba unisamehe mwanangu. Shangazi, wewe ni dada wa baba yangu na nisingeweza kukuacha katika matatizo. Nafsi yangu ingesikitika sana. Shangazi, mimi nilishakusamehe kitambo kirefu hata kabla ya kuja kuomba msamaha, na ndiyo maana niliweza kuja kukusaidia. Ninachotaka ni kwamba uweze kuachilia moyo wako. Mama yangu sio mtu mbaya, ukamwombe mama yangu msamaha, kwa sababu yeye ndiye uliyemuumiza zaidi kuliko sisi.
Nafurahi kama umenisamehe mwanangu. Mimi ni hicho tu nilichokuja kusema. Huu mguu nilikuwa naelekea kwa mama yako kuweza kumwomba msamaha zaidi.
Itakuwa ni jambo jema shangazi, na utakuwa umefanya kitu chema sana. Mume wangu, mimi ni mjamzito jamani.
Asante mke wangu. Jamani, mke wangu ni mjamzito, mke wangu ni mjamzito. Tumekuwa tunasubiria jambo hili kwa muda mrefu jamani. Ninayo furaha mke wangu jamani. Wakati wa Mungu kweli ni wakati sahihi. Oh, tumekaa kwa huzuni siku zote hizo. Hebu angalia leo, Mungu ametenda miujiza. Mena, nani ambaye atakayeamini kwamba wewe ni mjamzito? Mke wangu, natamani vile nikubebe, nitembeze, nipite na wewe kila mahali, nikutembeze kila mahali, nikitangaza kwamba mke wangu ni mjamzito sasa.
Mimi nadhani tungekwenda kanisani na kushukuru Mungu mume wangu. Mimi mwenyewe sikujua kama nimebeba kiumbe tumboni mwangu. Guess what? Kina miezi 4.
Kumbe kile kichefuchefu ambacho tulifikiri labda ingeweza kuwa ni homa ama magonjwa mengine, kumbe ni mtoto yuko ndani yake. Mke wangu, kweli Mungu ashukuriwe na aitwe Mwenyezi Mungu. Mke wangu, twende kanisani tukamwabudu na kumshukuru yeye aliye juu.
Wifi, unatakiwa ujue kwamba mimi huwa siishi kwa vinyongo. Mimi ni mtu ambaye namwamini sana Mungu. Siwezi kuweka vinyongo ndani yangu. Nilishakusamehe kitambo kirefu, Na nilishajua kabisa kwamba yale unayoyatenda sio sahihi. Mwanzoni nilikuwa naumia moyo, lakini baadaye nilidhani kwamba unafanya hivyo ili uweze kupata farijiko la moyo wako. Wifi, maadamu umeyatambua makosa yako, mimi nimesha kusamehe. Nashukuru sana wifi, na ninakuahidi kuanzia sasa hivi tutakuwa kama familia moja. Nashukuru pia kwa kuweza kumsaidia Mishi, kwa sababu hata mtoto wangu wa pekee nilishindwa kumsaidia. Nilikuwa nafanya tu vitu vya ajabu, lakini kuanzia sasa nakuahidi wifi, nitafanya yale yanayotakiwa kufanyika. Nakuahidi kabisa kwamba mimi sitoweza tena kuwaumiza, na waombea, na mimi pia mniombee. Sisi ni kitu kimoja wifi yangu.